Tumemwambia uongozi kwa maana ya Engineer Hersi kwamba tuko radhi kushushwa daraja, lakini haki itendeke, kwa sababu haya mambo ya mazoea mazoea yakiendelea sana yanafanya mpira wetu ushindwe kusogea. Kwa hiyo yakitekelezwa yale ambayo tulioyahitaji kama wanachama kwamba bodi ya ligi imeshindwa kuongoza mpira, kwa hiyo wajiuzuru tu ili mambo mengine yaweze kwenda. Wakitekeleza hilo, sisi tuko radhi kucheza mechi, lakini pasipo na hapo hatuko radhi kucheza mechi bila hilo kutendeka.
Sawa, wachangiaji wapo mengi, wapo wengi. Huyu ni Nabii Meja, shabiki wa Yanga, lakini mimi niko na Mzee Mtitu, tupate maoni yake na yeye. Mzee Mtitu, mic hapa. Umemsikiliza Nabii Meja?
Meja ndugu yangu, kwanza namshukuru Allah kwa kunijalia kuniachia pumzi muda huu wa sasa, na niwe na tahadhari kidogo ya mazungumzo kwa sababu niko kwenye swaumu. Sasa sikupenda sana niwe ninaongea, ila inabidi wakati mwingine kuzungumza kwa sababu swaumu haiwezi kukulazimisha usifanye vitu hivyo. Unaweza ukaiona swaumu kama ina ugumu ndani yake. Meja nimemsikia Meja ndugu yangu, Meja mdogo wangu, kinachoendelea nakifahamu. Ila sasa hapa mbele ya maiki na mbele ya chombo chenu hichi cha Kajenjere hawezi akatoa maneno yote. Lazima kidogo awe na uzuio. Anajua kwamba mechi itachezwa kwa sababu haijachezwa, hilo analifahamu. Na vile vile ukitaka kujua kwamba hawa wenzetu kidogo wana shida, mkutano ule wa jana haukuwa wa klabu yoyote, wala haukuwa wa shirikisho, wala haukuwa wa bodi ya ligi. Ni mkutano wa waziri wale aliowaita. Sasa hawa tulishangaa jana kuwaona wamejazana uwanjani, sijui alikwenda kuangalia mechi au kufanyaje, hatuelewi. Umeona?
Asi tuko naye, yeye atatuambia walienda kufanya nini.
Sasa yani moja kwa moja inaonekana kwa sababu tarehe 7 kuamka 8 ilionekana kwamba pale kulikuwa na mabaunsa waliokwenda kufanya tukio la zuio la kuto kuingia ndani. Na jana wamejirudia. Wameonekana kwa ushahidi na viongozi wote waliohudhuria kwenye mkutano wa waziri. Hata waziri mwenyewe aliwashuhudia akashangaa, hawa watu wamefuata nini? Kibaya zaidi anaingia Murtaza Mangungu wakamzomea, ikaonekana kumbe shari ya siku ile inaonekana ingekuwepo. Ikiwa leo mkutano wa waziri hao wamekuja wanaanza kumhalasi Mangungu. Je, siku ile kama ingekuwa mechi ipo? Kwa hiyo mimi nampongeza waziri kwa kuwaita, kuwasikiliza na kuwa sahili. Na hawa ama huyu bwana labda hakumuelewa injinia kwa nini kamwambia kwamba vikao vingine vinaendelea. Sasa vikao vingine vinaendelea, mechi itachezwa.
Wewe tueleweshe, wewe ulimuelewaje engineer?
Mimi nimemuelewa kwamba mechi itachezwa, alafu vikao vinaendelea vya hayo madai yao.
Engineer yeye alisemaje?
Si ndio kama hivyo alivyosema huyu bwana kwamba viongozi wenu mtuamini, msiwe na wasiwasi wana Yanga, tulieni. Sisi tunaendelea na waziri ametupokea na yale madai yetu tuliozungumza ameyasikiliza, kwa hiyo anayafanyia kazi, na nyinyi tulieni, lakini tutaendelea na vikao. Je, mechi ipo? Hakuambia kama mechi haipo na wala kama ipo. Akaondoka na fumbo pale. Huyu bwana anafahamu tafsiri yake, mechi ipo, kwa sababu mle kwenye mkutano alikuwa anawaita mmoja baada ya mwingine, hawakwenda wote kwa pamoja.
Tafsiri yake nini?
Alikuwa anaita Simba, anaita Yanga, anaita TFF, anaita bodi ya ligi, namna hiyo. Kwa hiyo kila mmoja waziri alikuwa anachukua data na maafisa wake. Bodi ya ligi wameingia mle na maafisa wao waliosema kwamba hii mechi tuna wasiwasi naye, lazima atakuwa ameingia nao, afisa usalama, kamisa, wote kwa data zao. Sasa serikali ilikuwa inachukua data zote kuangalia, baadaye wanaangalia hizi data tulizozipata kwa hawa mabwana, hawa mabwana na hawa mabwana na hawa mabwana, kwenye mashiko wapi. Baadaye wanawaelekeza, sio kwamba wao ndio watatoa tamko, wao watawaelekeza, lakini mechi iko pale pale.
Bana Meja bana, umemsikiliza bana Mzee Mtitu. Bana Nabii Meja, mechi iko pale pale. Sawa. Umemsikiza Mzee Mtitu, sio una lipi la kusema?
Uje tatizo la mashabiki hawa nguvu mbili, yani hawaelewi, yani anapenda
Sema shabiki wa nini, sio nguvu mbili.
ndio Simba ndio nguvu mbili hiyo, umeelewa?
Sema Simba
Umeelewa? Yani wanashindwa kuelewa. Nimesemaje?
si kwepe kwepe.
Yanga hatujagomea kucheza mchezo kwa sababu ambazo labda tumeamua kama ambavyo wao walivyoamua.
Sisi tumegomea mchezo kwa sababu hatuna imani na bodi ya ligi. Kama wao walivyozuiwa na uongozi wa uwanja wakasema hawachezi, walikuwa na sababu zao na bodi ya ligi ikawasikiliza. Na sisi tunataka bodi ya ligi tusikilize, lakini imeshindwa kutusikiliza, mwisho wa siku imepeperusha mchezo. Kwa hiyo si kwamba hatuchezi, ila mpaka bodi ya ligi iondoke. Yaani hayo madai yetu yakitekelezwa, sisi sio kama tunaogopa, na ndio maana siku ya mchezo tulileta timu, hao waliogopa, hata timu hawakuleta kabisa. Si timu tulileta, hatuwaogopi, lakini mpaka madai yetu yasikilizwe. Hiyo ndio hoja yetu ya msingi. Na tumemwambia engineer akitaka kukaa kwa amani, akitaka asipate rabsha yote, atusikilize sisi wanachama, kwa sababu sisi ndio tumemweka pale. Pasipo hivyo manake sisi hatuwezi kumuelewa. Na jana tulienda pale kwa sababu tulikuwa tunashinikiza kama ambavyo wao walishinikiza kwa bodi ya ligi iweze kuahirisha mchezo. Tulikuwa tunashinikiza engineer asije akafanya maamuzi binafsi wakati klabu ni ya wanachama. Kwa hiyo tulienda pale kwa ajili ya kushinikiza viongozi wetu wasitoe matamko ambayo yatakuja kutuumiza sisi, kwa sababu Yanga ni kubwa kuliko mtu.
Eh bana, bwana ana kiu ya kuchangia. Hem, changia ndugu yangu.
Unajua bwana Meja kidogo ndugu yangu anapapasa maneno. Unajua injinia alivyotoka mle ndani, ile jambo la kikao kile chokopo kile choitwa cha waziri ashakijua kama maamuzi yake hapo kitu gani. Lakini mbele ya umati wa pale hawezi akazungumza kina Meja akaambia kama maamuzi yapo hapa. Ndio maana akazungumza vipi? Mikutano bado inaendelea. Yule ataita watu wake kwenye mikutano yake wa matawi. Waloweka mwenye kuna watu watano watano na wachukua, kila mtu atamwita, kuna kikao fulani atakaa, ataambia maamuzi yetu kaa kule, mpira unachezeka tu. Huwezi ukapinga sheria ya nchi au ukapinga na viongozi walioteuliwa katika baraza ya kitu fulani kinachokuongoza. Hawa labishi zao kwanza hawajulikani pale, panajulikana ni injinia. Hawa washabiki pale walifuata nini? Waliitwa wao.
Na muulize Meja, si uko naye hapa?
Ndio namuuliza yeye, nyie mliitwa pale?
Usiulize watu, muulize Meja.
Kama na kile kikao waliitwa viongozi wenu.
Haya, muulize huyu.
Hata katika kufungiwa atafungiwa kiongozi, sio wewe. Wewe atakujua kwa kiongozi gani?
Haya, muulize huyu sasa.
Hebu nieleze kakuita yeye nani pale?
Mimi sijaitwa, mimi nimefuata, nimeenda kuwalinda viongozi wangu.
Wewe ulinde una kiongozi gani? Kama na mabonsa ndo alizuia mchezo, wewe ulinde pale, una kibali cha kumlinda engineer?
Kama kibali sikuwa nacho mbona sikukamatwa sasa?
Nani?
Kama
Mlionekana ni wazembe, kama na ufahamu wenu ulikuwa ni mdogo wana Yanga. Hili swala lenu lipo hivyo. Kama mkaambiwa nyinyi walikuwa kama wacheza visingeli. Hata kama ukimzuia serikali hapo asipige mziki, atachukua maamuzi yote, atembea na redio yake mkononi. Ndio kama washabiki wa Yanga tu.
lazima atetemeke sasa, si anaongea vitu ambavyo sio sahihi. Sasa kwa
Sababu unajua jinsi vilivyo, kila kitu kina taratibu yake ndugu yangu. Uongozi unapangwa na utaratibu upo. Yule engineer ni mtu kufahamu, kama watu akamweka pale wenyewe wanamsifia kama ni mtu mwenye akili zaidi sana katika nini mamlaka yake ya serikali. Hawezi akaeleza kila meja, kila mtu yupo pale, swala hilo hakuna. Yule ana wajumbe wake, kila tawi alowachagua yeye mwenyewe watu watano ndio wanakutana kwenye mikutano. Na ili swala litafanywa ndani ya wiki inayokuja baada ya sikukuu, kabla hapa pengine ile swala tutakuja kulizungumzia, wenyewe atakwambia kama mechi inachezeka tu.
Kwani engineer mjui na Bi Meja?
Nani?
Engineer.
Anamjulia kwa tawi gani?
Sasa muulize.
Anamjua kama nimpigia kelele.
Yupo, muulize, muulize.
Unajua ngoja nikwambia. Kuna swala kumuelewa mtu kupiga naye story kwenye kikao cha nani cha wajumbe, huyu yumo.
Muulize.
Yumo katika wajumbe watano.
simo katika wajumbe watano.
Sasa kufahamu vipi? Anakufahamu kama unaweza kwenda pale nikakwambia habari yako mzuri salama safi, kwa mimi mwanachama wa Yanga basi.
Lakini sana akimuona anamjua na Bi Meja huyo.
Kumjua jina sio hoja. Hata marehemu Katona kwa maana ulizwa jina lako wewe nani?
Kwa hiyo hoja yako ni nini sasa?
Hoja ya msingi pale mlivyokwenda nyinyi pale, kama ni kwenda kufanya fujo na mtazamo wenu. Kuna vitu vinginevyo vinavyotakiwa Meja, usipende ukachotwa mawazo yako. Kuna swala kiitwa kiongozi, mwacheni kiongozi kama kiongozi aende pale aboreshe jambo lake. Nyie mna uongozi wenu, mtaitwa.
Na wazee wa Simba juzi walivyoita kile kikao, kilikuwa kikao cha nini? Cha kulalamika juu ya
Nani? Wazee waliitwa, hawakwenda pale, walijiita kikao chao.
Sio waliitwa kilikuwa ni kikao cha kikatiba kile kikao.
Mweke mic.
Waliitwa na nani?
Wao si ndio wameitisha waandishi wa habari wakilalamika mambo ya GSM, si ndio?
Kwa maana kwamba nisikilize vizuri sana.
Sasa nyinyi si ndio mna akili?
Wale wazee hawakwenda kwenye mkutano wa jana, waliita mkutano. Walikwenda uwanja wa Taifa katika mkutano.
Yani ule mkutano huko kikatiba.
Waliita kama ni wao wanachama kwa kuzungumzia mambo ya mpira wao, hawakwenda katika mkutano wa jana. Yale mada tunazungumza hapa.
Walikuwa wanaizungumzia Yanga.
Mada tunazungumza hapa ya kwenda jana kufanya pale fujo.
Hamna mtu alifanya fujo.
Umati wa pale umefanya nini?
Hamna fujo.
Kiongozi wa Simba anapita mnamzomea, maana yake pale ni kitu gani? Kiongozi anapita unamzomea ni kitu gani? Mbona mkumzomea engineer?
Alipita wapi yani huyo kiongozi?
Kwanza tumuulize Meja ni kweli sio kweli?
Hakuna kitu kama hiko. Una ushahidi? Una ushahidi?
Sema hivyo mbona revolution hapa kwa kitu cha masiara.
Wewe una ushahidi kwamba tulimzomea?
Ushahidi upo kwenye mitandao.
Sikiliza, huyu hajakuwepo uwanjani.
Kwamba ushahidi upo kwenye mitandao kwamba
Hajakuwepo uwanjani. Viongozi walikuwa wanaingia pale, walikuwa wanaingia na magari yao yakiwa tinted. Huwezi kujua huyu ni nani. Sasa wewe ulikuwa na ushahidi gani kwamba huyu alikuwa anazomewa fulani?
Gari la Mangungu mnalijua, hamna katika mtoto atakaye engineer kipita hapo, washabiki sio wenyewe tunajua kama hii gari ya mtu fulani.
Hapana, mimi gari ya Mangungu sijui.
Nani nakwambia swala leo usijue bwana, naye mpeke peke kwa maneno utakosa kumuelewa maengineer.
Kiukweli sisi hatujamzomea mtu, tulienda pale kushinikiza uongozi.
sawa. Bana, mpaka tupate mwafaka. Kama kuna mchangiaji mwingine ananyosha tu mkono tunampasia maiki. Kama kuna mchangiaji mwingine ananyosha mkono tunampasia maiki. Bana, nataka kujua kitu kimoja. Mzee Mtitu, kabla ya kikao, wewe kama mwanachama wa Simba, mawazoni mwako ulizani nini ambacho labda kinakwenda kujadiliwa na ukafahamu kwamba vyovyote atakavyojadiliwa basi hili linaweza kufikiwa?
Kwanza hakuna mtu yeyote ambaye amejua kwamba kule watakwenda kuzungumza nini, kwa sababu wenye mamlaka ya mpira ni TFF na bodi ya ligi.
Hakuna ile kuwaza kwamba huenda hiki ndio kinajadiliwa.
Hakuna aliyewaza na hakuna atakayejua kwamba kule kulizungumzwa nini,
Kwa hiyo hatujui waliitiwa nini.
kwa sababu walioingia mle ndani hawakuingia wote kwa pamoja. Yanga wamekwenda na management yao yote, kamati ya utendaji, lakini walivyofika mle ndani hawakuchanganyika na viongozi wa Simba, walikwenda wao peke yao. Alafu kosa ambalo wanalifanya ndugu zetu, kosa ambalo wanalifanya ni kule kushindikiza kwamba bodi ya ligi ijiuzuru. Bodi ya ligi ina utaratibu wake. Hawa wanafahamu kwamba wanachama sisi hatukuwachagua bodi ya ligi, isipokuwa viongozi wetu wa vilabu ndio walioingia kwenye mkutano wa kuchagua bodi ya ligi, kumchagua mwenyekiti wa bodi, baadaye kunatengenezwa management. Sawa. Kwa mfano, injinia leo ni mwenyekiti wa vilabu Afrika. Walitoka Watanzania kwenda mchagua kule?
Sawa, kuna mtu ana swali hapa.
Kwanza nataka nijue hilo. Hawakutoka Watanzania kwenda mchagua, na hatuwezi kushindikiza sisi kwamba huyu mwenyekiti wa vilabu Afrika au Al Ahly mashabiki wao wamshindikize kwamba huyu mwenyekiti wa vilabu Afrika hatumtaki. Haiwezekani. Kuna utaratibu wake. Wasubiri muda wa mikutano yao itakapofika, watawaita, watafanya mkutano huo, watakwenda kumkataa wale waliokuwa wamemchagua viongozi wa vilabu, ndio watakaowakataa hao, sio sisi. Sasa hawa ndugu zetu wanakwenda wanafanya makosa kutangaza kwamba eti hatuitaki bodi ya ligi. Sasa nyinyi hamuitaki bodi ya ligi na mashindano mnataka endelee kucheza, nani anapanga hizo mechi?
Sawa, kuna mtu anataka kuchangia. Wewe changia mzee. Zungumza, tusogee hapo kwenye kamera. Hapa hapo ongea, ongea, mimi nimeshika mic. Wewe ongea.
Asante sana. Naitwa Hassan Liega. Nilikuwa namuuliza Sheikh Mtitu hapa. Mwanzo alisema mechi itachezwa. Ndugu mtangazaji ukamuuliza swali. Mzee Mtitu, una uhakika kwa mechi utacheza? Akasema vipi? Viongozi walioingia pale ndani hatujui nini wameenda kuzungumza. Kwa nini mwanzo alisema mechi itachezwa? Ndio swali langu.
Ndio unalomuuliza.
Ndio namuuliza.
Bana jibu bana. Wewe ongea, ongea, ongea.
Nafahamu kwamba mechi itachezwa kwa sababu walioghairisha ni bodi ya ligi kupitia TFF. Walipoahirisha mechi ile wakasema mechi hii tumeahirisha leo na itapangwa tarehe nyingine. Ndio maana mpaka leo nasema kwamba mechi itapangwa tarehe nyingine.
Bwana, majibu yako.
Hayo sio majibu.